Harakati za Bongo.
Na balozi wa MPTV ambayo ni application ambayo kwa mara ya kwanza movie ya Duma Nipe Changu itakuwa inapatikanika kwenye application hiyo. Ni kitu kizuri pia. Sijui nikuamkie, sijui nikwambie sasa hizi. Shikamoo.
Marhaba, habari ya kazi?
Nzuri, unaendeleaje lakini?
Safi, hongereni kwa kazi nzuri.
Kuna ukimya wa muda mrefu, tuanzie huko. Tumesha kuzoea mfululizo wa movie zako nyingi sana ambazo kiukweli Watanzania wanazipenda. Moja kati ya wasanii ambao hata babangu mzazi ikitoka movie tu lazima aende akachukue makala yake ni wewe. Why kimya mpaka sasa hivi?
Ni kujipanga. Ni kujipanga. Unajua hili soko linabadilika badilika. Zamani tulikuwa tunatoa movie kila mwezi. Kila mwezi tunatoa movie, tukaenda tukawa tunatoa kwa mwaka movie 6, yani half of it. Tukaenda tukawa tunatoa 3, tukaenda tunatoa 1. Sasa hivi we need time, alafu ndio tutoe. Hii ni kwa sababu ya kubadilika kwa soko na maisha pia. Na unajua entertainment ina mchezo wa kubadilika badilika sana. Kwa hiyo you should be very careful wakati unapotoa. Lakini sikuwa kimya hivyo, nilikuwa na kiu ya kisasi kupitia Azam 2 ambayo nashukuru imefanya vizuri na tumemaliza. Yeah, lakini wategemee pia kupata movie yangu mpya inayokwenda kwa jina la Patapotea. Yes, na pia kutoka Jerusalem kuna movie nyingine inaitwa Chale Mvuvi ama amefanya Shamsa Ford na Haji Adam, pia itatoka recently. Kwa hiyo tuko vizuri.
Lakini ukiangalia namna ambavyo umeongea mfululizo wa movie jinsi mlivyokuwa mnatoa zamani nyingi sana na sasa hivi inachukua mwaka, miezi 6, miezi 9, wafuatiliaji wa movie za mbele wanakuambia sasa rasmi soko ndo limekaa sasa kikazi. Kwa sababu ukiangalia wenzetu mbele unagundua kabisa kwamba kuna mfululizo wa muda mrefu wa kujiandaa before hujatoa kazi yenyewe. Unazungumziaje kauli hiyo?
Wako sahihi sana. Na kujiandaa kivipi? Kwenye kazi zetu kuna zimegawanyika sehemu tatu. We have pre-production, yani maandalizi ya kwanza kabla hujakwenda kufanya kazi. And that need time kuliko huku kote. Unatakiwa utafute director, producer anatakiwa kwanza atafute fund, budget. Akishapata budget atafute director mzuri. Iko kwenye pre-production. Yeye na director wakae pamoja watafute script ambayo itafaa. Watengeneze team, director sasa tengeneze team yake. Alafu waende kutafuta locations, waende kufanyaje, waangalie soko kwamba kwa sasa hivi tukishoot mpaka tutakapotoa ni muda sahihi. Kwa hiyo hiyo kwenye pre-production it need a lot of time. Na kwetu sisi kwenye production hatuchukui muda mrefu sana kwa sababu what we are doing ni tofauti na wanavyofanya dunia nyingine. Sisi tunafanya filamu za budget ndogo, low budget movies, you see, lakini ambazo zitapeleka jumbe na kuwafanya watu wawe entertained. That's what we are doing. Na kwa soko lilivyo na platforms zilizokuwepo chache na maisha jinsi yalivyobadilika, ili lazima tusitoe movie mara kwa mara. Yes, kwa sababu zamani kabla ya hii mitandao haijatoka watu walikuwa wamekaa sana kwenye TV. Lakini sasa hivi watu wako kwenye simu. Mtu analala na mke wake kabla hajapata usingizi, yuko na, unakuta mwanamke yuko huku, mwanamume yuko huku, wako hapa. Umenielewa? Kwa hiyo chochote utakachokileta hapa kitakuwa na nguvu kuliko utakachokipeleka kwenye DVD. Na moja kati ya matatizo ambayo tulikuwa nayo, mbali ya matatizo yetu ya production na nini, lakini kutokwenda na wakati kwamba tunatakiwa tutoe chetu tuweke hapa. Hiyo ilikuwa ni tatizo kwa sababu DVD dunia nzima ni soko la tatu. Kama ambavyo nilikuwa nimeongea kwenye interview yangu. Soko la kwanza ni theater, soko la pili ni online series, soko la tatu ndio DVD. Sisi DVD ilikuwa bado ni soko la kwanza. Kwa hiyo tulikuwa twendi na DVD nani online ikiwa soko la kwanza, unaweza ukasema watu hawajazoea mtu wa Mtwara wa wapi. Lakini tunazungumzia dunia nzima.
Yes. Inabidi tuende huko.
Hey.
Sawa sawa.
Eh?
Sawa sawa. Sasa ukiwa kama balozi, si ndio? MP amekupa nafasi kama balozi, kuna kitu amegundua kupitia wewe. Inawezekana urejendali, ufanyaji kazi mzuri ya jinsi ambavyo umefanya. Kwa ufupi tu, namna gani ambavyo ubalozi wako utaweza kuitangaza hii application na iweze kuwafikia Watanzania wote Tanzania nzima?
Mimi nimefanya kazi na watu wengi kidogo. Ni kati ya mwigizaji ambaye nimepata mikataba mingi kiasi. Nimefanya kazi na Airtel, nimefanya kazi na Kiboko, nimefanya kazi na Oxfam kote kama brand ambassador. Na hatujawahi kufeli, nafikiri wameliangalia hilo. Lakini ni mwigizaji ambaye ukiingia kwenye page yangu utasema huyu ni mwigizaji wa film kwa sababu page yangu inaongea kuhusu film. Lakini Pia niko karibu na wasanii. Mimi ni mwigizaji ambaye mwigizaji yeyote mkubwa na mdogo ni rahisi kuja kwangu. Nimejitengeneza hivyo. Achukue hata dakika 2 kwamba aje. Hata nyinyi waandishi wa habari mnapotaka kunipigia simu, it's very easy kwangu mimi kunipigia simu. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo ambayo nimejiwekea, nitakuwa ni daraja kati ya mabosi wangu wa MPTV na waigizaji ili kwa connect twende. Na nafikiri tutaitangaza vizuri, si tukishamaliza kazi hapa Tanzania, kwa sababu hii ni Pan Africa, yani ni Tanzania, ni Afrika nzima. Tutatoka bado kwenda Kenya, Uganda, Ghana. Unajua yule mtu anayekusanya hizi shughuli wako hapa kesi, hataki kusema tu, lakini ni Mghana na Mzambia, kwa sababu yes, kule Ghana ana platform nzuri, na hata ukienda kwenye page yake Nigeria ana platform nzuri pia, na Zambia kwenyewe kule yeye ni kati ya waigizaji wakubwa ambao wanatajwa, ana award karibu 2-3, na amekuwa akifanya kazi pia na watu wa Malawi kule, kuna maseries anafanya na watu wengine wa ukanda wa Afrika. Kwa hiyo kwa kushirikiana naye nafikiri ni platform nzuri sana ya kuitangaza hii.
Sasa tumeona kwa mara ya kwanza Nipe Changu ni moja kati ya movie ambazo zimeanza kufanya kazi na application hii ambayo wewe ni balozi. Unaizungumziaje movie yenyewe na kupewa nafasi kuwepo kama movie ya kwanza kwenye application?
It's a good movie. It's a good movie na kama unavyoona ni movie ya vijana. Unajua we have a problem kwenye hii age. Vijana hawa kuanzia miaka 20 mpaka 35 ni kundi ambalo nyuma yao kuna watu wengi sana. Na unapotoa story yoyote ambacho kinazungumzia wao, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuuza kuliko story nyingine. I do hope kwamba itafanya vizuri kwa sababu haijauzwa bado kwenye CD na ilifanya vizuri kwenye premiere yao. Kwa hiyo ina watu wanaifahamu. Kwa hiyo kampuni yetu kuichukua hii, mimi nafikiri walikuwa sahihi. Yeah.
Sasa tunachojiuliza sisi, movie zako mbili zinakuja, hiyo ambao wanafanya Shamsa Ford na ile Patapotea, nazo zitaingia kwenye application hii au sisi tutauza kwa mfumo tunaojua sisi wenyewe? Wewe ni balozi, kumbuka.
Na Patapotea kuna mkataba ambao niliingia na wasambazaji wangu kabla hii platform haijaja. Inaweza ikachelewa lakini itakuja huko. Inaweza isiingie kama mpya lakini itakuja. Lakini Chale Mvuvi sijafanya mkataba wowote na hao. Chale Mvuvi nafikiri itakuja moja kwa moja. Lakini kitu kizuri kuliko chote ni kwamba tuna kitu kingine tunafanya na Kesi. Kuna series inaitwa Single Mothers. Single Mothers ambayo tutaanza kuishoot mwezi wa 10. Nafikiri inaweza kuanza kuonekana hapa kabla ya kokote. Kuiboost. Yes.
Moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanampatia vizuri marehemu Mzee Majuto, nakumbuka ni wewe, kwa sababu tulikuwa tukienda kwenye magari ya mikoani sehemu zingine, tunabahatika kuona movie ya wewe na Mzee Majuto nyingi tu. So unazungumziaje kutokuwepo na uwepo wake, kuondoka kwenye tasnia kwa maana ya kufariki, una miss nini?
Vitu vingi sana. Kwanza Mzee Majuto ni mfano wa mwigizaji wa Kitanzania ambaye anaishi kutokana na kipato cha uigizaji wake. Kwa sababu Mzee Majuto chochote unachomuona, kula yake, kuishi kwake, kununua, kujenga nyumba zake, amejitahidi yule mzee, amejenga manyumba, mashamba yake, umaarufu wake, yeye Majuto ni uigizaji. Tofauti na wasanii wengi ambao wanaweza wakachanganya vitu vingine mbali na uigizaji. Lakini Mzee Majuto ni mfano wa mwigizaji. Moja, Mzee Majuto ndiye mimi ninavyoamini ndiye mwigizaji ambaye tangu naanza kuingia kwenye uigizaji na kabla sijaingia mwenye mashabiki wengi kuliko msanii yoyote wa filamu, pengine hata na mziki. Sina uhakika kwenye mziki, lakini hata kwenye mziki kama sipokuwa wa kwanza, wa pili, basi wa tatu hawezi kung'oka hapo. Kwa hiyo Mzee Majuto ana watu wengi sana nyuma, na ni mwigizaji ambaye nafikiri waigizaji wengi wangependa kuwa kama yeye, kuwa na mashabiki wengi. Mzee Majuto ni mwigizaji ambaye bado alikuwa anaweza kutoa filamu nyingi na zote zikafanya vizuri. Lakini I'm very proud kwamba mimi nimefanya naye sinema tatu, lakini mimi ndio nimemfanyisha, nilimshauri na kumshawishi Asifanye ucheshi tu bali afanye na filamu kabisa. Na filamu yake ya kwanza ya namna hiyo ilikuwa inaitwa Nakwenda kwa Mwanangu. Na baada ya pale watu wengi walikuanza kumchukua kwenye filamu. Mwanzo kumbuka alikuwa anafanya ucheshi kamili. Yes, lakini nikamwambia Mzee Majuto, we can do something, we can do romantic comedy au comedy drama. Ucheshi wako upo, lakini kuwe na hadithi ambayo inakwenda. Sasa nitaweza kweli? Nikamwambia utaweza. I'll direct you
Kumbuka kwenda kwa mwanangu ulimwambia mbona wewe mzee ueleweki ueleweki wewe.
kwa sababu nilidirect mimi ile filamu. Nikamwambia I'll direct you na uhakika utafanya. Kwa hiyo we did it. Ni moja kati ya movie ambazo zilifanya vizuri, wewe ikiwa shahidi. Kwenye mabasi bado haikauki, na I'm proud kwamba hata watu kiuliza moja ya movie ambazo nazipenda kutoka Jerusalem wana mention.
Lakini pia kwenye mabasi kuna hela yetu kule.
Yeah, ndio hizo platform ambazo haziangaliwi vizuri. Haziangali, lakini with time itakwenda, tutazipata hela zetu.
Naomba nikushukuru sana.
Asante sana, karibu tena.
Harakati za Bongo.